GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Mtazamaji wa Global TV, ni yangu matumaini wa ubuheri wa afya. Ni siku nyingine tena kwenye Stories Town. Juju Dafando jina langu. Taharuki imetawala hivi karibuni na kuibuka tetesi kwamba star wa Bongo Flava Naseeb Abdul, yani Diamond Platnumz, amepokonywa hisa za umiliki wa kampuni ya Wasafi Media Limited, yani Wasafi FM na Wasafi TV, ambapo gazeti letu pendwa la Ijumaa limechimba kwa undani zaidi habari hiyo, ambayo story hii imeandaliwa na Memorize Richard pamoja na Happiness Masunga. Taarifa za awali zilizotoka kwenye dawati la Ijumaa zilieleza kuwa Mondi alikuwa hana maelewano mazuri na wanahisa wake kwenye kampuni hiyo, hivyo ameamua kumlipa kiasi chake na kumtoa kwenye kampuni. Ambapo gazeti hili linafahamu mbali na Mondi, kwa upande wa Wasafi TV kuna wafanyabiashara wengine wawili akiwemo Joseph Kusaga ambaye ni mmiliki wa Clouds Media Group. Kwa mujibu wa tangazo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, mmiliki wa Wasafi ni Zagalulu Ajami anayemiliki asilimia 53, Mondi mwenye asilimia 45 na Ali Hatib Dai mwenye asilimia 2. Kuhusu redio hakuna taarifa zilizowahi kuwekwa wazi, hivyo kuwepo kwa ugumu wa taarifa hizo. Chanzo makini kilitonya gazeti letu kuwa mchakato wa kisheria umefanyika na Mondi hana chake tena kwenye kampuni hizo. Nasikia bwana mdogo si mmiliki tena wa Wasafi FM na Wasafi TV. Mambo ya kisheria yameshafanyika, inasemekana kuwa amepewa share, yani hisa zake alizokuwa amewekeza. Mondi alikuwa anajitapa sana kwa watangazaji wake na kwa sasa sio bosi tena, kilidai chanzo hicho. Habari hiyo ilizua taharuki kubwa kwa watu wote waliofikiwa na uchunguzi wa gazeti hili, ambapo wengi walisema itakuwaje sasa kama Mondi amevuliwa hisa hizo wakati media hiyo inafahamika kwa jina lake la Wasafi. Sijui sasa itakuwaje kama wataendelea kuliita Wasafi Media. Diamond naye atarithika au ataanzisha kampuni nyingine ya media? Alihoji mmoja wa watu aliyefikiwa na uchunguzi huu. Mbali na chanzo hicho, Ijumaa lilizungumza na mmoja wa wafanyakazi wa media hiyo ambaye hakupenda jina lake lichorwe gazetini, ambaye alikiri kuwepo kwa madai hayo na kusema kwamba mimi nipo hapa muda mrefu na hizo taarifa nimezisikia, ila kiukweli bado sijajua kama zina ukweli wowote au la. Ila tunashukuru shughuli zingine zinaendelea, hivyo kama kutakuwa kuna lolote basi uongozi utatupa taarifa. Gazeti bado likaendelea kudadavua na likafanya mahojiano. Meneja mwanamuziki huyo anayekwenda kwa jina la Hamisi Tale Tale maarufu kama Babu Tale, naye alisema hizo habari hazina ukweli kabisa, halafu hebu watu wamwache kabisa kijana wetu, maana wanamwandama sana, hakuna kitu kama hicho Wasafi. Tukaona pia tumtafute pia meneja mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Said Fella maarufu kama Mkubwa Fella, ambapo naye alihoji, unapozungumzia Wasafi ni lazima Nasib awepo, Fella awepo, Tale awepo na Salam pia. Sasa nashangaa watu wanaposema hahusiki nayo tena. Yaani mtu mwenye chake leo hii umwambie sio cha kwake. Mfano mzuri tu mimi nikikuuliza, ukiniambia gazeti la Ijumaa najua mmiliki ni Shigongo. Lakini Shigongo yeye ndiye anayeweza akawa anajua watu wake. Sasa leo hii nikija kuambiwa Shigongo kanyang'anywa, mimi sitaelewa Shigongo ananyang'anywaje? Na gazeti hili la Ijumaa litaendelea kuitwa Ijumaa au litaitwa Jumapili? Lakini jina kama bado lako, mwanzilishi hata anaingiza hisa, yule mwenye jina au wanaokuja kusema na wao wanataka kuingia. Kusaga yeye ana media inaitwa Clouds Media pale Clouds. Sisi ndio waanzilishi. Hivyo kama kuna mwekezaji alikuja, basi alikuja kuwekeza. Lakini sasa ukisema kanyang'anywa, kanyang'anywa na nani? Hayo ni maneno maneno tu ambayo hata kwenye kanga yapo. TV na redio bado tunavyo, Diamond bado ni mmiliki na ndiye bosi mpaka sasa. Fella alifunguka hivyo, ambaye pia ni diwani wa kata ya Kilungule jijini Dar es Salaam. Let's take a trace back about this. Baada ya kufanikiwa kimuziki na kupata madili mbalimbali ya ubalozi miaka kadhaa iliyopita, alifungua studio yake ya kurekodi nyimbo zake, kisha baadaye akaamua kuanzisha vyombo hivyo vya habari ambavyo kwa sasa vinatikisa jiji. Vyombo hivyo vimefanya usajili kwa kuwachukua watangazaji katika redio na televisheni maarufu zilizokuwa zimetangulia hapo, ambapo wao wana ushawishi mkubwa, hivyo kuvifanya vituo hivyo kuwa pendwa kwa wasikilizaji na watazamaji wake. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo majibu yameweza kutoka kwa mameneja wawili kutoka Wasafi wenyewe, hapa namzungumzia Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, ni ya kwamba bado Wasafi iko under Diamond Platnumz na si kweli kwamba sio mmiliki tena. Na kuachia uwanja wewe kuweza kudondosha komenti yako, tutaipitia na kuifanyia kazi.
Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kuitazama Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.